DMEND TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Ndugu mtazamaji wa DMEND TV, inakuweje? Mambo yanaenda lakini nashukuru sana kama mambo yanaenda. Leo ninakuletea update nyingine. Ni funzo jipya kabisa. Ili hapa ni mimi wako mtangazaji Shipeipei, nikiwa katika kazi hii. Sasa kitu ambacho nakukumbusha, binya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako hapo. Ukiaminya kuna kengele itatokea nayo utaiminya ili wewe unapata notification za video zetu ambazo tunazirusha hewani. Leo nimekuletea funzo hili nikiwa na makusudi maalum kabisa, sasa kwa wewe mfugaji. Tunapenda tukiona unaendelea kufuga wanyama wako, maana hakuna kitu ambacho kinaweza kikamweka mtu pazuri kama ufugaji na kilimo. Ili kumlinda kuku wako asidhurike na wanyama ambao wanakula jamii hii ya ndege ambao ni kuku, ili kumlinda mfano mwewe, mbwa, paka na kuna ndege fulani hivi huwa wanapendaga sana kuna ndii kula vifaranga na hawa kuku wakubwa. Ili sasa kulinda kuku wako, nadhani unafahamu rangi ya mkeka. Rangi ya mkeka ile pale utanunua sasa kwa wasusi, unaenda kumuulizia msusi ambaye anasukasuka sana mikeka hii nini, ili akuelekeze ni wapi unaweza ukapata rangi ya mkeka. Ile rangi ya mkeka utainunua, kisha utaikoroga. Ukisha ikoroga vizuri ikiwa nzito nzito vile vile unapaka kuku wako. Ila rangi ile iwe ni rangi ya pinki. Usije ukaenda kuchukua rangi sijui ya aina gani. Chukua rangi ya pinki. Sasa kama vifaranga wako ni weupe, ila kama ni wa rangi nyingine nyingine, wewe wapige hiyo pinki, changanya na pinki. Yaani unaachia baadhi ya maeneo rangi ya kuku mwenyewe, maeneo mengine unapiga pinki. Kuku hawataliwa tena kwa sababu tukija kufuatilia historia ya mwewe, mwewe huwa anakula jamii fulani hivi ya ndege ambao nimewasahau jina lake, huwa anapendelea kula wale pale ndege wale. Sasa anachanganya na jamii ya kuku hawa na vifaranga vifaranga hivi, anakuwa anawachanganya changanya kutokana na rangi zao kama kuelekeana hivi, maana rangi ile ya manyoya ile ndio inayomchanganya hasa. Ila akiona ni rangi ya pinki, kwa sababu hakuna kuku ambaye alishaitotolewa ni rangi ya pinki, hayupo. Kwa hiyo akishaona ile rangi anaogopa, anajua labda huyu ni ndege mwingine ambaye ni hatari zaidi. Au unaweza ukachukua rangi ya pinki au nyekundu ukawapaka kuku wako vizuri kabisa. Sio kwamba unamtumbukiza, hapana, unamshikilia vizuri, unampaka kwenye manyoya yale, usimtumbukize, maana ukimtumbukiza utaua. Kwa hiyo utampaka na utaona matokeo, kuku wako hatakuwa wanaliwa. Na wakiliwa basi kuna nandi box ya comment hapo chini, utaangusha comment yako hapo ili mimi nikafuatilie vizuri, kwa sababu mambo haya nimeyaona mtaani kwetu wanavyofanya. Na mtu kweli unakuta ana kuku wengi nini, anakuwa na kuku kibao. Na kitu ambacho nilishtukaga ni kwa mara ya kwanza niliona kuku wa pinki, kitu ambacho nilijiuliza hawa kuku wana shughuli gani, au ndo wale kuku wa kichawi? Lakini hapana, sio hivyo. Kumbe nilivyomfuatilia yule mtu akaniambia, mimi kama unavyoona hapa nina mabanda yangu mengi ya kuku, ninafanya hivi ili kuwalinda na mwewe ambao wanakula kuku au wanyama ambao wanakula kuku. Kwa hiyo nikukumbushe kitu kimoja tu, subscribe katika chaneli hii ya DMEND TV Online. Kwenye maandishi mekundu hapo chini utayabinya, kuna kengele itatokea nayo utaiminya, ili niwe nakuletea video mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo huwezi ukayasikia sehemu nyingine yoyote ile, utayapata hapa hapa DMEND, kwa sababu nimebezi sana katika upande wa ufugaji na kilimo. Nitakuwa nakuletea vitu mbalimbali. Asante kwa kuangalia chaneli hii na nikuombe shukrani sana kwako ambaye unaendelea kutufuatilia na kuangalia video mbalimbali. Endelea kuwa nasi.
Tembelea YouTube channel ya DMendTV ili kupata update na video mbalimbali. Pia tutafute kwenye peji yetu ya Facebook kwa kuandika Dmend Music, utatupata. Tumia nambari hii ya WhatsApp endapo unahitaji kutangaza nasi. Unaweza kuenjoy nasi kupitia peji yetu ya Instagram ya dmend_music. Kwa booking tumia Gmail hii. Kwa mwanamuziki chipukizi ama underground, tuna promote audio yake bure kabisa kwenye chaneli yetu, ila tu asiwe msumbufu. Pia unaweza kutangaza nasi katika chaneli yetu hii ya DMendTV bure kabisa.